Sasa
Rais, nakuomba tafadhali, mimi unipe ruhusa nipumzike kidogo.
What are you saying, bwana?
Kama wewe unataka kurudi kwa mambo ya uchumi, wewe uendelee, kwa sababu umetuumiza sana kwa hii mambo ya uchumi.
Sasa
Hata wewe sasa.
Do not attempt to tax content creators and online media.
Asante sana. Wakati nimeshinda uchaguzi.
Hapana.
Acha kuniguza.
Wewe ni mjinga.
Nyuma ya Raila hakuna mwingine atakuja kama Raila Odinga.
So what? Tasikia vibaya huko.
Sasa unaona watu wa South Sudan
Tumeshangaa sana.
Na Sudan mzima hao watu hawakuangi weusi.
Hiyo ni kweli.
Hawakuangi weusi.
Aje sasa.
Watu wa South Sudan wote.
Nataka muniombee.
Hata uone anakaa aje. Hao watu wanakuanga wazungu.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni uongo.
Tulisomea na wewe shule moja ya uongo.
Ni kitu moja tu yenye wanakuanga wamefanya. Wameficha white. Lakini hauwezi elewa.
Aki wewe ni mjinga, hujui ujinga yako imepita.
Hiyo niliambiwa na watu wa kampuni ya rangi.
Hauwezi elewa.
Hiyo ni ukweli.
Ala. Ala. Ala.
Especially ukiwa na akili ndogo. Hauwezi elewa.
Hiyo ni kweli.
Unaona? Endelea kupiga hizo hesabu zako. Na akili yako inatoshana na pesa uko nayo saa hii.
God have mercy upon
Yenyewe sio nakuanga weusi.
Sasa hiyo ndio kitu hauelewi. Wanakuanga wameficha white.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Hiyo ni kweli.
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Hiyo ni hide and seek.
Oh, umewaiona mtu wa South Sudan mwenye hajaficha white?
Hakuna.
Rais, nakuomba tafadhali, mimi unipe ruhusa nipumzike kidogo.
Haiwezekani.
Kama wewe unataka kurudi kwa mambo ya uchumi,
Watu wawache mchezo bana.
Wewe uendelee, kwa sababu umetuumiza sana kwa hii mambo ya uchumi.
Sema kimeumana.
Najua rais wetu, when he asked me to be his running mate, he never disclosed to me
Hey, sema toboa, toboa.
that once we are set to office, our lives will change.
Mwizi huyo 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 huyo.
We will become economists when some of us are dramatists.
Look at this one.
Stop it there, stop.
Na sisi hatuna maneno ya ubaguzi. Mimi nimekuja hapa Kitui. Hapa si kwetu.
Hayuko normal. Hayuko normal.
Wale wengi mlitupa kura yenu msituni. Lakini tuko hapa kwa sababu nyinyi ni Wakenya. Na kufanya makosa sio mbaya. Ubaya ni kurudi.
Hata hiyo safa Kufunguliwa na sisi ndio tulikuwa na safa.
Hii imeenda.
Safa ilikuwa yetu. Ruto alipata wapi ufunguo wa kufunga hiyo safa?
Si ndio?
Sasa mimi unataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi?
Yesu!
What did you say? Sasa mimi unataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi? Unaona vile anaongea na madharau.
Nini sasa? Ni nini sasa?
Ala.
Unataka nini?
Wale watu wako kwa maandamano, Oparanya, Alikuwa gavana hapa, sasa hana ofisi. Martha Karua hana ofisi yeyote. Kalonzo Musyoka hana ofisi yeyote. Wale watu wako na baba wanataka majina yao wakitembea na baba wawe current.
Hey.
Baba mimi ni shemeji yangu.
Hapana.
Ala, ala, ala. Na nilisema juzi, I am not competent to advise him.
Funga mdomo yako. Shut up. Shh.
Because mimi nafuata yeye mara pili.
Okay.
I'm also not competent to advise Ruto because Ruto ni mtoto kwangu.
Piga simu saa hii uambie watu wakate mi.
Na alitushinda, tulikuwa tuko wapi?
Huyu ni kijana mzuri saa ingine. Na saa ingine ni kijana mbaya.
Ala, kwani ni kesho?
Lakini ni kijana mzuri.
Okay.
Na asalimia rais.
Hii imeenda. Hapana.
Tutajitawala sasa.
Bado kuna Wajackoyah anataka kuwa rais.
Haiwezekani.
Na usicheze na sisi bwana.
Hey.
Mimi nakwambia mimi ni Mluhya, hata Eugene ako hapo mbele anataka kuwa rais. Ukicheza tutacheza na wewe hiyo game kama unatafuta. Saa hii uko na chance ya kuwa rais. Kama hutaki kuwa rais hii mwaka, tembeza mguu, enda Bondo.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hakuna tupembelezi Raila saa hii.
Kwenda mbali sana wewe mjinga sana.
Sababu my friend, tukiendelea kwa kumasaji Raila tukimwambianga ati is always right. Anatupima hewa. Anatupima sisi. Inafaa ajue kuwa ground si imufevi.
Sema kimeumana.
Ndio ajue mahali anaenda ni safe.
Mwanangu jali
asalala.
Wakati nimeshinda uchaguzi.
Your Excellency, unajua, wacha tuseme ukweli. Hata kama uliingiza goli na mkono ni goli.
Vile niliwaeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo.
Hapana.
Nilimtafuta na nikaketi chini na yeye. Na nikamwambia boss, rafiki yangu, si unajua sasa mimi nimeshinda hii kitu.
Mwizi huyo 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 huyo.
Sasa wewe kuja hapa tupangane. What? Tuunde serikali. Iko kiti ya speaker, iko kiti ingine hapa, tafuta Wakamba, tuingize hawa, tupeleke mbele.
That is a very bad culture.
Ile kiti ilikuwa ya Kalonzo, mjue hii rais anampenda.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Si mnajua ile ilikuwa ya Kalonzo? Na hivi Kalonzo angekuja angepatiwa.
Aki wewe ni mjinga.
Akasema anataka kukaa kwa Azimio. Rais akasema okay. I wanted nipatie Kalonzo ile wizara yake ya mambo ya nchi za kigeni. Vile ameamua kuzimia huko, wacha tu nirudishe hapo Machakos. Amepatia Alfred Mutua.